Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuungana nasi. Tunapotamatisha, tunatamatisha kwa tafakuri ya neno, na nipo na mtumishi wa Mungu anaitwa Elikana ambaye leo tutatafakari kwa uchache kuhusiana na kile ambacho Roho wa Mungu anatamani tujifunze. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanatoka kwa mtumishi wa Mungu Prophet King Chavala kutoka lile kanisa linaitwa Eagle Chapel. Tunafahamu mara nyingi anakuwa na kipindi chake hapa kinaitwa Akili za Maisha, na huwa kinafundisha kwenye masuala ya akili na namna gani mtu kaweza kujikwamua katika kuyang'amua mambo na kuona vile ambavyo maisha yanaweza yakaenda vizuri. Elikana, karibu.
Asante sana, nashukuru sana kwa muda huu. Naomba tuombe before sijaendelea. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati mzuri tuliokuwa nao tuliposikia neno lako, na wakati huu mwingine tena tunakwenda kusikia maneno yako yenye uzima. Roho Mtakatifu, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Taomba tufungue kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Biblia inazungumza katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazungumza hapa, anawaambia watu, mwivi anakuja kwa lengo la kuiba, la kuchinja na kuharibu. Lakini yeye Bwana Yesu alikuja ili tuwe na uzima, na sio tu kuwa na uzima, tuwe nao tele. Napenda sana Biblia ya Kiingereza inapozungumza hii swala la kuwa na uzima, kuwa nao tele, imezungumza ni kwamba so that we may have life and have it more abundantly. Manake tuwe na maisha alafu kisha tuwe nayo tele. Tangu mwanzo uumbaji, Mungu alipoumba vitu vyote na kumweka Adamu katika bustani na kumpa mamlaka ya kutawala na kumpa kazi ya kufanya katika bustani, Shetani alikuja kwa lengo la kuiba. Muuliza mwanamke, Yesu amwambia msile matunda ya msile chochote humu ndani, akatuambia, ametuambia tule ila kasoro mti huu. So shetani alipojua tu hivyo akataka kuiba, na alifanikiwa kuiba. Aliiba nini? Aliiba access ya mwanadamu, aliiba uhalisia wa mwanadamu, identity, uhalisia ambao mwanadamu alikuwa amepewa na Mungu mwenyewe mwanzo kabisa. Tunaona hicho kitu aliiba. Na kwa sababu gani nimesema hivyo na unaweka gani wa kusema hivyo? Katika kitabu cha Ayubu tunaona wana wa Mungu walipojidhihirisha mbinguni, shetani na yeye alienda. Sasa shetani alikuwa amefukuzwa mbinguni. Aliwezaje tena kurudi mbinguni akati amefukuzwa? Alirudi kwa access ya mwanadamu ambao Mungu alikuwa amempatia mwanadamu alipomuumba mwanadamu. Ni sawasawa na saizi uwe umefukuzwa, mfano mzuri, umefukuzwa sehemu fulani au umefukuzwa Ikulu, alafu baadaye unarudi Ikulu. Kinachokufanya uingie Ikulu ni kitu gani? Huenda umeingia Ikulu kwa access, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa amekutuma uende. So kilichokufanya uingie pale Ikulu ni kwa sababu ya mkuu wa mkoa, ila ukija mwenyewe kama mwenyewe hauwezi kuingia. Ndicho ambacho shetani alikifanya, aliiba ile asili ya mwanadamu, ule yale mamlaka, nguvu, uwezo kutawala, kumiliki ambako Mungu alimpatia mwanadamu. Shetani aliiba, na baada ya kuiba mwanadamu ndipo akaanza kuishi katika utawala wake shetani. Na Biblia inaposema hapa kwamba kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu, maanake kuanzia hapo shetani akaanza kutoa kila alicho nacho. Shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. So akaanza kutoa hayo mambo, ndio ukawa mwanzo wa magonjwa, mwanzo wa kila kitu. Ndio wanadamu wakaanza kuishi kwa kuteseka, wakaanza kuishi kwa magonjwa, wakaanza kuishi kwa chuki, kwa sababu wanaongozwa na huyu mtu tena tayari wametoka katika uongozi wa Mungu.
ambao alikuwa ameweka tangu mwanzo. Biblia inaniambia kwamba kila siku bustanini sauti ya Mungu ilikuwa ikitembea na kuzungumza na Adamu. Sasa Adamu alipotoka katika uwepo wa Mungu, alipotoka katika kumtii sauti ya Mungu, Mungu alichomwambia kwamba asile mti yeye akala, ule utii alipotoka hapo, manake akaanza sasa kumsikiliza shetani, ndio shetani akawa anatawala maisha yake. So Yesu anapozungumzia mwivi haji ila achinje, achinje, kuchinja, kuharibu, anazungumzia kwamba ndo kazi, ndo shetani alichokuwa akifanya tangu mwanzo baada ya anguko, ndo kitu ambacho kilikuwa kitokea mpaka wakati huu alikuja. Lakini napenda kinachoendelea, nasema bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Baada ya hapo Mungu mwenyewe akaamua kuja akauvaa mwili. Biblia inaniambia katika kitabu hichi cha Yohana kuanzia mwanzo kwamba neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu, utukufu kama wa Mungu, tukauona utukufu wa Mungu kutoka kwa huyo neno aliyovaa mwili. So Yesu anakuja ili kutupatia sisi uzima, ili kuturudishia access, kuturudishia kila kitu ambacho shetani alikuwa amekichukua kutokea mwanzo, anakirudisha tena kwa mwanadamu. Ndiyo maana Yesu alikuja kwa kazi hiyo. Baada ya hapo Yesu akaenda msalabani. Alipofika msalabani akafa msalabani. Alivyokufa msalabani akasema imekwisha. Maana yake kila kitu ambacho shetani alikuwa akimdai mwanadamu kimeisha. Access yote ambayo shetani alikuwa ameichukua kutoka kwa mwanadamu imeisha. Alipokuwa msalabani, Biblia inaniambia alichukua dhambi, alichukua magonjwa, alichukua tabu, alichukua kulalamika, kila kitu alikichukua pale msalabani akafa nacho. Na alivyokufa nacho msalabani akasema imekwisha. Baada ya hapo Yesu akashuka kuzimu. Na ni kwa sababu gani alishuka kuzimu? Kwa sababu alichukua dhambi za ulimwengu wote, na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kwa sababu alichukua dhambi za ulimwengu wote akashuka kuzimu. Lakini jambo zuri ni kwamba hakuendelea kushuka kuzimu. Alienda kuzimu akamnyang'anya shetani funguo na mamlaka, akafufuka siku ya tatu, na baada ya kufufuka siku ya tatu akapaa mbinguni. Na kuisha tu kupaa mbinguni, akasema wale wote watakaompokea Kristo, wale wote watakaoamini kile alichokifanya pale msalabani, wataupokea ule uzima ambao yeye anautoa. Na wakiupokea uzima ambao yeye anautoa, ndani yao anakuja anaishi na kukaa ndani ya mioyo yao watu, na anaanza kuachilia maisha kutokea ndani yao. Kuna alipokutana na mwanamke Msamaria, Yesu alipokuwa bustanini, alimwambia mwanamke Msamaria kwamba ndani atakayeniamini mimi Yesu Kristo, ndani yake itatoka mito ya uzima, mito ya maji ya uzima. So baada ya kumwamini Kristo na kuamini kile alichokifanya msalabani, yeye anakuja anakaa ndani yako. Alafu ndani yako inaanza kutoka mito ya uzima, inaanza kutoka maji ya uzima ambayo yanaenda kuweka uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye kila kitu kinachokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 11 inazungumza Roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu atahuisha miili yenu iliyokuwa katika hali ya kufa. Anajaribu kuzungumza nini? Kwamba ukishampokea Kristo, Roho Mtakatifu anakuja anakaa ndani yako. Na huyo Roho Mtakatifu kwa kuwa anakaa ndani yako, huyo Roho anahuisha huu mwili uliokuwa katika hali ya kufa. Ndio ile umemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado kuna ugonjwa uko ndani yako, bado kuna shida fulani iko ndani yako. Hiyo shida inaondoka, Roho yule yule anahuisha, anaachilia uzima, anaachilia nguvu ndani yako ya kuponya ugonjwa, kwa sababu ndicho alichokuja kukifanya huyu Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Alikuja ili tuwe na uzima, alikuja ili tuwe na maisha, kisha tuwe nayo tele. Mtumishi wa Mungu aliyopita amezungumzia jambo la kukaa ndani ya Yesu Kristo na Yesu kukaa ndani yako, kitabu cha Yohana mlango wa 15. Yesu akikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yake, manake kila kitu kinachotokana na uzima, kila kitu kinachotokana na uhuru, kinachotokana na nuru kinakuwa kiko ndani yako, na matokeo yake unaanza kuyaona ndani ya maisha yako, unapozidi kukaa ndani yake, unapozidi kulisoma ndani yake neno lake, ndipo unapozidi kujua ni kitu gani ambacho Mungu anahitaji ukiishi. Shetani mara nyingi huwa anakuja katika maisha yetu kutupima na kujaribu ile identity, yani uhalisia tulionao ndani ya Yesu Kristo. Ndio anapokuja kukupima na kukujaribu katika huo uhalisia wako, usipokuwa na neno la Mungu lenye uzima ndani yako, usipojua kwamba Kristo alikuja ili uwe na uzima, unaweza ukafikiri kwamba ni Mungu anakupatia hayo magonjwa, lakini sio Mungu anayekupatia hayo magonjwa, ni shetani ndio anayeleta hayo magonjwa. Sasa wewe inatakiwa usimame katika asili yako useme hapana, mimi ninao Kristo na kwa kupigwa kwake mimi nimepona, mimi sina magonjwa, mimi sina tabu, mimi sina shida, mimi sio masikini, kwa sababu alifanyika Kristo masikini ili mimi niwe tajiri. Umasikini aliubeba pale msalabani, alipofufuka siku ya tatu mimi kanipatia utajiri. So maisha yangu mimi hayatakuwa tena maisha ya kimasikini. Mimi siko tena katika lineage, siko katika ukoo wa kimasikini, niko katika ukoo wa Yesu Kristo, ukoo wa kitajiri, kwa kuwa nimempokea Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Yeye ni tajiri na amenipatia identity mpya, uhalisia mpya ndani yangu, ambao uhalisia huo ni uhalisia wa kitajiri. Baada ya kukiri hivyo, ndipo Mungu anaanza kukupa idea za kitajiri, anaanza kukupa wazo la kibiashara, anaanza kukupa yani nini ambacho inatakiwa ukifanye. Utajiri unaanza kuja kwako. So siku zote inaanza katika identity, inaanza katika uhalisia mtu ambao yuko nayo. Ikianza hapo unakili, ukishakili inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So usipojua uhalisia wako, usipojua kwamba Yesu alikuja ili uwe na uzima, uzima tele, sio utakuwa. Biblia haijasema kwamba utakuja kuwa nao ukifika mbinguni. Imesema unakuwa na uzima wa milele kuanzia hapa duniani, alafu pia hata uzima wa milele mbinguni unaendelea kuwa nao. Yani Mungu anataka uexperience, yani uishi uzima wa milele ukiwa katika dunia hii, katika mwili huu unaoharibika, ili atakapo unataka kuja kupokea uzima wa milele katika mwili usioharibika, unakuwa ni utukufu zaidi. Bwana asifiwe. Wakati naendelea kumalizia, ningeomba tusome kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Namalizia na kifungu hiki. Imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukimpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake wewe umekuwa ndani ya Yesu Kristo. Ya kale yote yamepita, asili yako ya zamani imepita, maisha yako ya zamani yamepita, the way ulivyokuwa unafikiria, yani namna yoyote ile ambayo ulikuwa ukiishi katika kuto kumpendeza Mungu, ulikuwa ukiishi vibaya, ulikuwa unaishi yote hayo, ulikuwa unaishi katika dhambi, yani Mungu mwenyewe kuangalia ni mtu ambaye usiyefaa, lakini ukishamwamini Yesu Kristo, hayo yote yamepita. Alafu anakuja kuendelea, tazama yamekuwa mapya. Sasa kinachobaki kwenye maisha yako ni kutazama uhalisia wako mpya ndani ya Yesu Kristo, ni kuangalia kile Kristo alichokuambia kwamba wewe ndivyo na ndivyo ulivyo. Kama Kristo amesema wewe umesamehewa, ni kweli wewe umesamehewa. Acha kujihukumu, acha kujihukumu. Unakuta mtu umetenda dhambi, baada ya kutenda dhambi ukamwamini Kristo, ulimwamini Kristo, shetani kila ukiingia kwenye maombi, kila ukiingia kusoma neno, anakuletea zile picha, anakuletea ile picha ya mwanzo uliyokuwa nayo, unaanza kujihukumu, unaacha kuomba. Hapana, Biblia imesema umesamehewa ni umesamehewa. Mungu akuhesabii haki. Acha kujihukumu, acha kujihukumu. Umesamehewa. Tazamia huo upya, huo ndio upya wako. Ni mtu uliyesamehewa, ni mtu mwenye haki, ni mtu mtakatifu, ni mtu ambaye wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni mwanga, wewe ni chumvi ya dunia. Huo ndio uhalisia wako. Unapozidi kuutazama huo uhalisia wako, ndivyo unavyozidi kuishi na ndivyo unavyozidi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa kusema yote haya, maybe kwa kusikiliza hili neno ndogo ambalo tumezungumza, hili kifungu neno ambalo tumezungumza na wewe, umerealize na umegundua kwamba hayo yote ambayo yanakupata kwenye maisha yako, au umegundua kwamba hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwa kusikia hili neno ukagundua kwamba unamhitaji Kristo, unamhitaji Kristo.
Hakuna msaada wowote kwenye maisha. Uko addicted na mambo ya pornografia, uko addicted na nini, umejitahidi kwa nguvu zako kila wakati kujaribu kuacha, lakini umeshindwa. Ni kweli na hautaweza kuacha kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi, ila ni neema yake ndio inayotuwezesha, na umegundua hicho kitu, na sasa unataka kumpokea huyo Yesu aingie mwenyewe katika maisha yako, afanye upya, akufanye kuwa kiumbe kipya. Unaweza ukafuata hili ombi, salvation prayer, maombi ya wokovu, na kwa kusema hili ombi unakuwa umeshampokea Kristo. Kristo anakuwa ameshaingia ndani yako. Anaposema uwe na uzima kisha uwe nao tele, uwe uzima unakuwa umeshaingia ndani yako. Baada ya kusema hii sala unakuwa umeshaingia ndani yako. Hayo maisha ambayo unatakiwa uwe nao tele yanakuwa ameshaingia ndani yako, na kuanzia hapo utaanza kuona badiliko, utaanza kuona Mungu akianza kutenda kwenye vitu kwenye maisha yako baada ya kumwamini na kufuata kile ambacho yeye amekifanya msalabani. So fuata na mimi hii sala. Sema, Bwana Yesu, naamini ya kuwa wewe ni Mungu uliyeuvaa mwili ukaja duniani ukaishi kwa niaba yangu, ukaishi maisha yote ya wanadamu, ukaishi katika taabu zote ambazo wanadamu walikuwa wangeweza kuzipitia, lakini uliweza kuishi kwa yote hayo pasipo kutenda dhambi. Ukaenda msalabani, na ulipokuwa msalabani ukachukua dhambi zangu, ukachukua makosa yangu, ukachukua tabu yangu, ukafa nayo msalabani. Yesu, naamini katika hiyo kazi. Naamini Yesu ukafufuka siku ya tatu, na ukasema yoyote anayekuamini, anayeamini hiyo kazi uliyoifanya, anakupokea wewe, anapokea uzima wa milele. Yesu, nimekuamini leo. Karibu ndani yangu, ingia ndani yangu, fanya jambo jipya ndani yangu, fanya jambo jipya katika maisha yangu. Yesu, ninakupokea sasa, nakupokea wewe uwe Bwana, wewe uwe Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Kama umesali sala hiyo, sasa umempokea Bwana Yesu na Yesu yuko ndani yako. Kila kitu ambacho unakihitaji, manake hii kumpokea Yesu kuwa Bwana, manake yeye ni kiongozi wa maisha yako. Kuanzia sasa anashughulika na maisha yako, anashughulika na kila kitu kinachohusu wewe, kuvaa kwako, kuenenda kwako, kuishi kwako, kila kitu anashughulika. Yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe.